Sister Agatha Alphonse Shirima, Veronican Sisters of the Holy Face, Agosti 2025. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Zaburi ya 27 mstari wa 4. Na nukuu maneno ya marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima. Kwa utayari na utashi kamili, ninajitoa kumfuata Kristo kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Gaetano Catanoso, mwanzilishi wa shirika letu, kuutafuta, kuupenda, kuupangusa uso wa Yesu na kufanya malipizi juu ya uso mtakatifu wa Yesu uliochafuliwa kwa dhambi za kufuru dhidi ya jina takatifu la Mungu. Maneno haya ya maandiko matakatifu na nukuu ya maneno ambayo marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima aliyachagua kama mwongozo wa maisha yake ya kitawa, hasa wakati wa nadhiri zake za kwanza za kitawa, yanatupa taswira ya maisha yake na hamu yake ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Kuzaliwa. Marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2001 katika kijiji cha Mamsera Juu, parokia teule ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta Mwika, Jimbo Katoliki Moshi, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Alizaliwa na Baba Alphonse Peter Shirima na Mama Conjesta Donat Kimario. Familia ilibarikiwa kuwa na watoto 9, naye akiwa mtoto wa mwisho kuzaliwa. Sakramenti. Marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima alibatizwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2001 parokia Mtakatifu Peter Claver Mengwe, Jimbo Katoliki Moshi, na kupata komunyo ya kwanza tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2011 na kipaimara tarehe 8 mwezi wa 7 2012 parokia Mtakatifu Peter Claver Mengwe, Jimbo Katoliki Moshi. Elimu na wito. Mwaka 2007 hadi 2013 marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima alipata elimu ya msingi darasa la kwanza hadi la saba shule ya msingi Msuu. Mwaka 2014 hadi 2017 alipata elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne shule ya sekondari Makalema. Aprili 2018 alijiunga na shirika la masista wa Veronika wa Uso Mtakatifu wa Yesu na kufanya mwaka wa kwanza wa malezi wa aspiranti katika nyumba yetu ya malezi Soweto Moshi. Novemba 2019 hadi Disemba 2021 aliendelea na hatua ya pili ya malezi ya kitawa ambayo ni upostolanti katika nyumba yetu ya malezi ya masista Veronika Uso Mtakatifu wa Yesu Soweto Moshi. Disemba 2021 hadi Disemba 2023 aliendelea na malezi yake ya kitawa katika hatua ya tatu ambayo ni unovisi katika nyumba yetu ya malezi ya masista wa Veronika Uso Mtakatifu wa Yesu Moshi na kuweka nadhiri zake za kwanza tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika nyumba yetu ya malezi ya masista wa Veronika wa Uso Mtakatifu wa Yesu Soweto Moshi. Utume. Marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima alishiriki katika utume wa kwaya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa, kigango cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa Soweto, Jimbo Katoliki Moshi, Kipindi cha malezi yake ya uaspiranti na upostolanti. Disemba 2023 hadi Januari 2025 alifanya utume katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Manushi, Jimbo Katoliki Moshi. Januari mwaka 2025 alianza masomo katika chuo cha katekesi cha Mtakatifu Bonaventura Emmaus Sanyajuu, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro hadi umauti ulipomfika. Ugonjwa. Marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima hakuwa na changamoto yoyote ya kiafya. Kifo. Marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima amekuwa mwenye afya nzuri, aliyelipenda shirika na mwenye juhudi katika utume wake. Ijumaa ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025, akiwa ametoka katika sherehe za jubilei ya miaka 100 ya seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo Kilema, Jimbo Katoliki Moshi, pamoja na wanafunzi wenzake wa chuo cha katekesi cha Mtakatifu Bonaventura Emmaus Sanyajuu, walipata ajali na kujeruhiwa vibaya. Hivyo alikimbizwa hospitali ya Mawenzi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro. Alipokelewa na kupewa huduma ya matibabu kwa haraka, lakini kutokana na majeraha yaliyosababisha damu kupotea kwa wingi mwilini, ilipelekea Sister Agatha kupoteza maisha yapata saa 10:06 alfajiri. Sister Agatha Alphonse Shirima amefariki akiwa na umri wa miaka 24 na miezi 4 ya kuzaliwa na mwaka mmoja na miezi 7 ya utawa. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya Sister Agatha Alphonse Shirima kwetu sote na kwa namna ya pekee kwa shirika letu. Hatutakuwa naye tena kimwili, bali anakuwa mwombezi wetu kwa Mungu. Shukrani kwa wazazi wa marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima kwa kumlea katika misingi ya Kikristo na kumtoa kwa kanisa. Shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, kwa utayari wake wa kutuongozea ibada hii ya misa takatifu ya kumwaga na kumwombea mpendwa wetu marehemu Sister Agatha na kutulisha kwa neno lake. Pia shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, kwa kuchukua jukumu lote kama mchungaji mkuu wa jimbo kupambania uhai wa mpendwa wetu marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima pamoja na wenzake waliopata ajali na kuhakikisha kuwa huduma za kiroho zinapatikana kwa wakati kabla marehemu hajatoa pumzi yake ya mwisho, kulipia gharama zote za matibabu kwa majeruhi wote akiwemo marehemu Sister Agatha Shirima. Pia kuthibitisha na kubariki eneo la kumpumzisha mpendwa wetu marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima. Shukrani kwa Padre Wilirki Riziki na Padre Nicolaus Nilema kwa kutukimbilia kwa haraka na kufanikisha huduma za kiroho kwa mpendwa wetu marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima na majeruhi wengine, pia kwa uwepo wao pamoja nasi katika masaa ya mwisho ya uhai wa mpendwa wetu marehemu Sister Agatha Shirima, wakitutia moyo na kutufariji. Shukrani kwa masista na wahudumu wa hospitali ya Mtakatifu Yosefu Soweto Kwa ukarimu wao katika jitihada zao za kujaribu kuokoa maisha ya marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima. Shukrani kwa mapadre wote, watawa, makatekista, kamati tendaji kigango cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa Soweto na waamini wote waliohusika katika kuratibisha shughuli na mipango yote ya mazishi ya mpendwa wetu marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima. Shukrani kwa madaktari na wauguzi wote waliohusika katika jitihada za kuokoa uhai wa marehemu Sister Agatha Alphonse Shirima. Shukrani kwa kila mmoja wa mbali na karibu, mapadre, watawa, walei na wote wenye mapenzi mema waliotufariji kwa kutufikia kwa pole na rambirambi. Mungu awabariki sana. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.